Tunafahamu mashindano makubwa kama haya yanakuja na neema nyingi sana na fursa kede kede, na fursa hizo kwa kiasi kikubwa zinakwenda kwenye sekta binafsi. Hivi tutumie nafasi hii kuiomba sekta binafsi ihakikishe inajipanga kuchangamkia hizo fursa. Sisi tumemaliza sasa, lakini vilabu ambavyo timu ambazo zitakuja kushiriki hapa zitakuja zenyewe kutafuta hoteli, hatutafutia sisi, kutafuta usafiri, kutafuta malazi, kutafuta chakula, kutafuta sehemu ya kuweka kambi. Zile timu zitatuma wawakilishi wao wenyewe. Sasa sisi wenye mahoteli, wenye kutoa chakula, usafiri, sehemu za kambi za timu, tujipange kuweza kuchangamkia fursa hizo. Lakini pia sekta ya utalii itanufaika sana na jambo hili. Kwa hiyo wadau wa utalii nao tujipange tuweze kuwahudumia au wenzetu vizuri vizuri kabisa. Lakini pia tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameelekeza wazi na nyinyi mmeona, mmeripoti na sisi tumesoma kwamba ujenzi wa viwanja na maandalizi mengine yafanyike haraka. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumefika tayari. Katibu mkuu alishaanza vikao utekelezaji wa maagizo yale, na sisi tumerudi tunaendeleza nguvu. Tuahidi wa Tanzania viwanja hivyo vitakamilika mapema na kwa wakati, ili Watanzania waweze kufurahia matunda ya serikali yao ambayo inawajali sana katika sekta zote, pia katika sekta ya michezo.